Wilaya ya Taita Taveta inaongoza kwa rasilimali za madini ambazo huiletea nchi hii mapato mabilioni ya pesa. Lakini je, ni kwa nini wenyeji katika sehemu hii bado wanaishi katika hali ya umaskini? Kila kukicha, hiki ni kitendawili ambacho wenyeji wa wilaya ya Taita Taveta wameshindwa kukitegua, kwani mawe wanayotoa kila mara yangefaa kuwatoa kutoka kwa lindi la umaskini, kinaya na uhalisia wa mambo. Baadhi ya wenyeji wamekosa matumaini na biashara hii na kuilinganisha na mchezo wa pata potea. Sikuelewa maana yake hadi nilipokutana na mzee Salim Seja aliyefanya kazi hii tangu mwaka 1974 alipochimbia shirika moja la kigeni. Kutoka hapo, kama wachimba migodi wengi wa sehemu hii, amekuwa akiwachimbia wawekezaji wengine bila kupata mali ya kudumu.
Tukatoa mawe mengi kabisa, mawe ile ambayo tuliambiwa wazi, tukaambiwa mnaona hii tunatoa milioni 30, milioni 37, lakini mimi mshahara wangu nilikuwa ninapata 215 kwa mwezi, na hiyo mawe ni mimi nimetoa, na mpaka dakika hii mimi niko hivi.
Ni kazi ambayo imemtoa jasho bila kupata utajiri, kwani kila anachopata huishia kukiuza kwa bei isiyofaa, ilmuradi apate unga wa familia yake. Niligundua kwamba pesa zinazopatikana katika milima ya Taita Taveta hazimfaidi mwenyeji, ila huishia kumfaidi mnunuzi anayenunua mawe haya kwa bei rahisi sana na kuyauza ghali.
Sasa hivi nikimwambia hii ni green garnet, badala anipatie kama shilingi 5,000 atanipatia shilingi 200.
Wanunuzi wanaowatapeli wenyeji maarufu kama middlemen wanaendelea kushikilia milki ya madini ya Taita Taveta.
Unaweza pata order uambie na mnunuaji ambaye ako Nairobi, nataka kama ni tourmaline pengine kilo 50 ama kilo 100. Atakwambia bei wakati wa mwanzo pengine kwa kilo shilingi 1,000, lakini ukifika Nairobi ataenda kwambie soko imekuwa mbaya, kilo nitanunua kwa shilingi 300. Sasa kwa sababu ya umefika mbali na huna uwezo wa kurudi na hiyo mawe, inabidi uchukue hiyo hiyo 300, sio vile mlikuwa mmekubaliana 1,000.
Mara nyingine wenyeji nao wamejua njia za kutapeli, usipokuwa mwangalifu basi.
Unaweza kupata kajiwe kako hapa, ukitoka nako kapigwa ngwala, limeenda na wewe mwenyewe umebaki kwenye lami tu ukishangaa.
Na mara nyingine huwa tu ni mambo ya mikosi kama wanavyoamini wenyeji.
Hapa hapa tuko na watu hapa hapa mlimani hapa ambao wamechimba madini hii ambayo tulikuwa kunao tukichimba nao, wakabahatika, ukasikia mtu amenunua gari amefanya nayo na mwisho imeisha, na mwisho amerudi hivi hivi prospecting, amerudi hapa hapa mlimani sasa hivi.
Shida nyingine inayowazonga ni ukosefu wa vifaa vya kuchimbia madini haya. Vifaa wanavyotumia mara nyingi huwatia hasara hata zaidi na kuwabidi kutumia nguvu nyingi, na mara nyingine kuugua maradhi hasa ya kifua, na kuwachukua muda mrefu kabla ya kutoa mali ikilinganishwa na wenye makampuni makubwa sehemu hizi walio na mashini za kuyachimba madini haya. Mahandaki ya kimo kirefu wanayoingia pia ni hatari, kwani hata mimi nilishindwa kustahimili joto kali na ukosefu wa hewa. Pia ilitubidi kuingia bila viatu kwa joto hilo. Wengi wameishia kuwachimbia wawekezaji, kwani sera zilizoko zimefanya vigumu kwa wenyeji kama Salim kupata kibali cha kuchimba madini haya hata katika mashamba yao, jambo linalobidi wengi wao kujiunga kwenye vikundi ili iwe rahisi kupata vyeti hivyo, kama kundi hiki cha kina mama tulichokutana nacho. Ni kazi inayotaka subira, kwani huchukua muda mrefu kabla ya kufanikiwa hata kuona dalili za mawe hayo. Ndiposa baadhi ya wenyeji wamegeukia biashara nyinginezo kama kuvunja kokoto, huku wakisubiri kupata mawe, pia ikiwa na hatari zake, kwani wengi wao wameumia vidole. Inafaa mipango mahususi iwekwe kwa uuzaji na bei sawa ya mawe haya.
Watu walikuwa wanafikiria kuwe na Gemstone Center, pengine tuweke kama pengine area Mwatate ama pale kama Voi, pale madini inapatikana. Alafu hawa dealers wote wakuwe hapo.
Ili kusuluhisha kwa matatizo ya wenyeji wa hapa, wabunge wa maeneo haya wanao majukumu ya kutekeleza kama vile kuwarahisishia wenyeji kupata vyeti vya uchimbaji, vile vile kuhakikisha kwamba wenyeji wa wilaya hii angalau wanafaidi na rasilimali walionayo.
Kuwe na sheria pahali mtu anaenda kuchimba madini, wenyeji wa pale wafaidike. Kama ni shamba langu wachimba kwangu, kuwe na certain percentage. Ukichimba ukipata thamani pesa kadhaa, pasenti fulani ibaki pale.
Kimsingi, kutatuliwa kwa matatizo haya kutasaidia wenyeji kujiendeleza na hata kukua kwa uchumi wa wilaya hii. Agnes Penda, KTN Leo, Taita Taveta.